Wapo wengine wanampiga vita, wanasema hatuwezi kuongozwa na mwanamke. Naomba kama kuna mtu mmoja hapa ambaye hakuzaliwa na mwanamke anyoshe mikono. Hayupo, si ndio? Hata huyu anayempiga vita kwamba ni mwanamama, naye akazaliwa na mama. Na kwa bahati nzuri miaka huu mgombea mwenza ambaye ndiye atakuwa makamu wa rais wa Tanzania kwa mara ya kwanza atakuwa ni mwanamama Samia Suluhu. Nilifanya hivyo kwa makusudi. Tunataka 50 kwa 50. Sisi wote wakina mama na wakina baba tuko sawa kwa mbele ya Mungu. Na ndiyo maana hata Adamu aliwekewa Hawa ili mambo yaende vizuri. Kwa hiyo tusiwadharau akina mama wanapotaka kuomba uongozi. Na mimi ninafahamu Angeline Mabula anatosha kweli kweli. Ninawaomba ndugu zangu wa Mwanza, wa jimbo la Nyamagana na jimbo la Ilemela, mumekusanyika wengi na mmenipokea wengi kutoka airport. Mmetembea kwa miguu, mmepoteza nguvu zenu. Kwa heshima kubwa mmeamua kuja kunipokea hivyo. Na mimi niwaombe sana, tumtangulize Mungu mbele, tutangulize maendeleo yetu mbele, vyama vyetu tuweke pembeni, dini zetu tuweke pembeni, makabila yetu tuweke pembeni, elimu zetu tuweke pembeni. Tutangulize Tanzania yenye maendeleo, tutangulize Mwanza yenye maendeleo. Na kwa njia hiyo, ninapoomba mimi kura nyingi niwe rais, ninamwombea Angeline Mabula, ninamwombea Stanislaus, ninawaombea waheshimiwa madiwani, ili wote muwape, ili tufanye kazi kwa nguvu yote. Kama mnanikubalia, wangapi watampa Angelina? Kama hivyo ndivyo, na wangapi watampa Stanislaus? Basi kama hivyo ndivyo, ninaomba niwakabidhi kitabu cha ilani ya uchaguzi. Hiki kitabu kina mambo yote yanayotakiwa kutekelezwa hapa Mwanza. Daraja la Furahisha lipo humu. Sekta ya uvuvi iko hapa. Sekta ya mifugo iko hapa. Sekta ya viwanda iko hapa. Sekta ya afya kwa kuwa na madawa katika hospitali zetu iko hapa. Sekta ya wafanyakazi kupata mishahara mizuri iko hapa. Naomba nimkabidhi Mabula hii hapa. Stanislaus Mabula oye! Fagilia Mabula. Haya, kama mnanikubalia Angeline Mabula, kama mnakubali mnyoshe mikono nimpe na yeye kitabu cha ilani. Basi namkabidhi Angeline Mabula kitabu hiki cha ilani ya uchaguzi ambacho mambo yote yanayotakiwa kutekelezwa katika jimbo lake la Ilemela, kuboresha uwanja wa ndege wa Ilemela, swala la barabara, barabara ya kutoka Sabasaba kwenda huko kwenye jimbo yake kwa lami, swala la ajira kwa vijana, swala la ajira na mikopo kwa wakina mama, mikopo kwa wanafunzi wote wa vyuo, mishahara mizuri kwa wafanyakazi, maisha bora kwa Watanzania. Ninamkabidhi huyu na namuomba mumpe kura zote ndugu zangu. Angeline Mabula oye! Ndugu zangu, ninapozungumza ya haya yote, ninajua kuna maneno mengi yalipita pita hapa. Mara wanasema Magufuli akija wafugaji wote watalazimishwa ng'ombe wao wanafuga ng'ombe watano tu.
Hawa watu waongo, mara wakisimama wanasema Magufuli anachukia wafanyakazi. Mimi mwenyewe ndugu zangu hapa nimekuwa mfanyakazi. Field yangu ya ualimu nilifanizia Mwanza Seko miezi 3. Kufundisha kwangu nimefundisha Sengerema High School. Mke wangu ni mwalimu, alikuwa anafundisha Kitangiri shule ya msingi. Na ninajua hata walimu waliofundisha naye wengine wako hapa. Alikuwa anafunga barafu anapeleka shuleni. Maisha ya shida za wafanyakazi ninayafahamu. Halafu nije nipewe urais niwaonee wafanyakazi. Mimi ni rafiki wa wafanyakazi. Na ndiyo maana nimekuwa nikizungumza, nitakapopewa urais, wafanyakazi kila mwezi wanakatwa 11% ya mishahara yao. Kama ana 500,000 anajikuta anapokea 300,000. Bado alipie umeme, alipie nyumba ya kupanga, alipie maji, apande daradara, apande bodaboda, aende hospitali, hela haitoshi. Nasema uongo wafanyakazi? Wakati wafanyabiashara wakubwa wanaokuja kuwekeza hapa huwa wanapewa tax holiday ya miaka 5. Wakati mfanyakazi kila siku yeye ni kukatwa. Ndiyo maana ninasema nitakapokuwa rais, na bahati nzuri bodi ya kupitia mishahara ya Watanzania wote imeshaundwa. Tunataka tupitie mishahara ya wafanyakazi ili badala ya kuwa wanakatwa 11% ishuke chini, ili mishahara yao iwatoshe, na ikiwezekana tuwapandishie mishahara yao, wafanye kazi kwa raha, wasipate vishawishi vya rushwa. Hiyo ndiyo jukumu langu, na mimi nimekuwa nasimamia wafanyakazi. Kwani TANROADS sio wafanyakazi walikuwa chini ya TANROADS, Wizara ya Ujenzi? TEMESA sio wafanyakazi wangu? TBA sio wafanyakazi wangu? Mimi shida yangu ni kuboresha masilahi ya wafanyakazi, wapate mishahara mizuri, kwa sababu inafikia mahali saa nyingine wafanyakazi wanaichukia serikali kwa sababu ya mishahara haitoshi. Ndiyo maana nataka niboreshe masilahi ya wafanyakazi, kwa sababu na mimi nimekuwa mfanyakazi, ninafahamu changamoto za wafanyakazi. Ndiyo maana ninaomba wafanyakazi, ndugu zangu, zungukeni kila mahali, nipigieni kampeni, mumpe mfanyakazi mwenzenu Magufuli akawe rais. Na wafanyakazi wengi wa Tanzania ni waaminifu. Wafanyakazi ambao sio waaminifu ni wachache mno. Unaweza ukakuta katika wafanyakazi wote ambao sio waaminifu labda ni watano tu Tanzania nzima.